Clip ya leo ni kwamba unayeota umezini au unayezini katika njozi, wewe ndiye jini mahaba mkuu, wewe ndo jini mahaba. Hayo unayataka wewe. Kwa nini kwa wenzetu, kwa wazungu si kilio cha kuzini usiku? Na mnaozini usiku ni wengi kuliko lugha zilizoko mitaani. Hata mnaenda kujisubmit kwa manyumbu wakuu waliojipa majina ya usimba kwamba ni simba. Mnaozini usiku ni wengi, yaani ni wengi, watu ambao mnakereka usiku, kwa unaamka tu asubuhi umezini, umechafuka, unanuka, umekereka, umevurugika kisaikolojia, ni wengi. Sasa nikujulishe, huna jini mahaba anayekujia tu ambaye hujua anakotokea. Jini mahaba ni wewe. Nikujulishe sababu inayofanya uzini usiku ama ujikute usiku umezini. Nikusomee katika kitabu cha Mhubiri sababu inayofanya ujikute usiku umezini ni hii katika kitabu cha Mhubiri 5 mstari wa 3. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Ndoto zinapita katika mawazo yako, katika vipaumbele vyako. Kuna mimi ni mchungaji, fahamu mimi ninavyohubiri, kasoro katika maeneo tu ambayo mnasemaga kuwa mchungaji lazima uwe nyumbu, ndio nasema afadhali msiniite mchungaji. Mimi ni mchungaji. Kwanza mimi nilikuwa na tatizo la kuamka asubuhi nimezini, yaani kuzini usiku, kuzini kwenye ndoto, na naamka asubuhi nimechafuka. Nimekwenda na hilo tatizo kwa siku nyingi. Uvumbuzi niliopata kwenye maisha yangu ndio uliopelekea iwe rahisi sana kuwasaidia na watu wengine. Kwa hiyo unafahamu mimi ni mchungaji ambaye nimeliweza hilo tatizo, alafu pia nimewezesha watu wengine kuweza. Kwa hiyo kila aliyekuja, mimi sijui nina jini mahaba, waliojiweka wazi, wengine hawakujiweka wazi, hawakujua hata, yani ilifika mara ajui hata ni tatizo kumkera. Nikwambie, tatizo ni kitu chochote kinachokuumiza moyo, kinachokuumiza akili, kinachoacha swali kichwani mwako, nifanye nini je nitoke hapa? Lakini wengine afika mara hana hata mpango wa kujiuliza atafanya nini ili aje atoke kwenye hiyo kero na hilo tatizo. Lakini anajikuta kuna mafundisho fulani nimefundisha, anajikuta lile tatizo halipo. Ndipo wengine walianza kujisemelea. Tatizo la kujikuta umezini usiku kwa njia ya ndoto linazaliwa na mambo mawili matatu hivi. Tatizo la kujikuta umezini kwenye ndoto linazaliwa na mambo mawili matatu hivi ambayo ndiyo inatakiwa uyatafutie kuyadhibiti, na nitakupa njia kadha wa kadha ya kudhibiti. Tatizo la kujikuta umezini kwenye ndoto, moja, linazaliwa na vipaumbele vilivyomo kichwani mwako. Yaani muda mwingi unafikiria watu wa jinsia tofauti na kuwakadiria kwa namna ambavyo wanaweza kufiti kufaa kwa zinaa, aidha mmoja au wawili watatu. Yale mawazo yale unayoyafikiria, yale unavyofikiria mara kwa mara, yani umepishana naye, umekutana naye mchana, umemwangalia kwenye sinema, umemwangalia kwenye simu, umeangalia maumbile fulani, zikabaki picha picha za alivyolivyo, shepu yake, sura yake, hali yake, kwa kipande kikubwa hiyo ndiyo ndoto itakayokurudia usiku. Na sasa shetani atapitia hapo, ndipo atachagua aje na sura ile ile uliyoiona mchana, au aje na sura nyingine itakayokuvuruga zaidi. Anaweza akaja na kiskeleton fulani, akaja na kibibi fulani kilichozeeka, kijitu fulani kilichooza, na vitu kadha wa kadha.
Ambavyo baada ya wewe kuzini na hicho kitu, kwanza utaamka asubuhi umekereka, unanuka. Natumia lugha zisizo na staa kidogo, lakini mfahamu. Yaani unaamka asubuhi unanuka, umejichafua, unanuka. Mbili, anakuwa amekuvuruga kisaikolojia, kwa sababu kusudi la shetani, Biblia inasema mwivi haji isipokuwa aibe, haji ili kuiba tu, isipokuwa anaweza akachinja pia na kuharibu. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo shetani huvilenga ni vitu vitatu ambavyo huvilenga shetani anavyokuja, anavyopata upenyo wa kuja kuzini na wewe. Kama ameleta kijitu pengine kilichooza, ni kibabu, ni kibibi, ni kijitu fulani kibaya, ni marehemu alishawahi kufa, nia ni kukutesa kisaikolojia. Nia ya kwanza ni ili wewe usiwe na raha. Ndio maana mchana mwingi wengi wenu mnakuwa mmevurugika, baadaye mnaanza kunywa pombe, kuvuta sigara, kutafuta wanawake, pengine uzini, kutoa huduma mbovu maofisini. Sehemu kubwa mnateswa na mawazo ya umezini usiku, pengine na mtu alishakufa, umezini usiku, pengine na kijitu fulani kichafu, kijitu fulani kibaya na vitu kadha wa kadha. Nimeongea lugha ngumu ambayo wengi mnajificha nazo, na hata mtoaji taarifa hizo kwa kina na kwa uwazi. Jambo la kwanza ni kuvuruga kisaikolojia. Jambo la pili ni kukukera, kile kitendo cha kwamba unaamka umechafuka, unanuka, unaenda kufua nguo za ndani, au kama wengine vijana wengine hapa wanasema alifika mara halai na nguo yoyote, ndio ni mashuka yatakayopokea. Sijui njia fupi ni ipi, iwe mashuka ziwe nguo za ndani, nakuta basi unaenda kufua shuka zima, nguo ya ndani yote. Kwa kweli tunapigika duniani huko, tunapigika kama hatujatafuta ufumbuzi wa moja kwa moja. Duniani ni kwa moto. Ndio maana wengine wanaenda kufidia, kama ni umeajiriwa mahali unafidia huduma nako toku ni ovyo ovyo tu, kwa sababu na wewe kuna mahali unakereka ukienda kulala usiku. Kwa hiyo moja ni kukera, shetani anakupa kuzini hivyo ili ukereke. Jambo la pili ya kuvuruge kisaikolojia mchana wote, muda mwingi unawaza vibaya. Jambo la tatu, ujikute shauku na tamaa ya zinaa inaongezeka, kwa sababu kuzini usiku ama kuzini katika ndoto hakupunguzi kuwaza kutaka kuzini, bali kunaamsha zaidi kufikiria kuzini na kutaka kuzini, na unajikuta wazo la zinaa liko juu sana. Kwa hiyo nimekujulisha mambo kadha wa kadha, lakini rudi katika njia zinazopelekea uzini usiku. Nimekwambia njia ya kwanza ni vipaumbele vilivyo kichwani mwako, filamu unazoangalia, maneno unayo, makundi, mazingira unayokaa, mnajadili tu, unasikiliza tu, hey, mwanamke huyu, mwanaume huyu, yani hey, wanaume, yani wanawake, yani hey, zinaa, yani switi huyu, ni mshika hivi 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 hivi, makundi, marafiki, mazingira vinapelekea wewe mawazo yako yawe yanawaza sana zinaa, yanawaza sana watu wa jinsia tofauti, na hiyo hufanya ndoto zijirudie, zipite hapo, ndoto zipite hapo, ndoto zipite hapo. Huo ndo ujini mahaba, wewe ndo jini mahaba mwenyewe. Clip title inasema mnao zini usiku katika ndoto, wewe ndo jini mahaba mkuu. Huo ndo ujini mahaba. Kwa hiyo njia ya kuzuia sasa usiwe ni mtu ambaye una uwezo wa kutawala mawazo yako, una uwezo wa kuyatawala mawazo, sababu kuyatawala mawazo ndio jambo gumu sana. Sehemu kubwa mawazo yamekutawala wewe. Vya kuwaza, unalazimika kuwaza vibaya, unalazimika kutazama picha mbaya, unalazimika kusikiliza maneno mabaya ya vijitu fulani malaya vilivyopinda, vilivyovurugika. Unalazimika. Njia za kuyatawala mawazo ili yajitishe, Yashike adabu na hata shetani asipite hapo. Kuna namna mbili ambazo zinafanya shetani aje akuletee mawazo hayo. Njia ya pili nimekwambia, njia ya kwanza ni mawazo vipaumbele. Njia ya pili ni kukosa extra power, msaada wa zaidi, msaada wa ziada katika ulimwengu ambao huwezi ukajitetea. Lazima iweko nguvu inayoweza kukutetea. Hiyo nguvu hauombewi, hauombewi na nyumbu mkuu aliyejibadilisha anayejiita simba. Hiyo nguvu kuwa nayo hauombewi. Katika Zaburi 32 mstari wa 6, mstari wa 6, Zaburi no yes, Zaburi 32 hapa, Zaburi 32 hapa, usikie hiyo nguvu hauombewi, hiyo hauombewi na huyo nyumbu mkuu. Kuna manyumba uje nikombee wenye jini mahaba, mnaokuta mmezini usiku, mnaota ndoto za kufukuzwa, sijui za nini. Oh, njooni niwaombee. Huyo nyumbu mkuu aliyejipa jina la simba, na karibuni hapa wanaanza hapa wameshatabiri unakwenda kufanikiwa, wakati ataenda kukudonoa, ataenda kukula, ataenda kukufilisi mpaka mwezi wa kwanza mambo magumu. Lakini toa sadaka ya kutajirika, ya kusafisha mwaka, wakati yeye ndo anataka usafishe mwaka mapema, azikusanye mapema. Nyumbu mkuu. Mimi nasema usitoe ili ubarikiwe, toa kwa kuwa umebarikiwa. Mimi ni mchungaji, nimelea hivyo watoto wangu kwa mahubiri mfano wa haya. Nina kesi mahakamani, mahubiri mfano wa haya, nimepoteza mtoto wa pekee. Mahubiri mfano wa haya, hata wanaoitwa serikali, kwa sababu na wao ndo wateja wakubwa wa mahubiri ya manyumbu waliojibadilisha jina kujiita masimba. Kwa hiyo na wao wako na mapambano ya hapa na pale tu, tutakufunga, tutakufungia, sema hayo mawazo yenu ya mimi adui wa ulimwengu yameshapoteza mtoto wangu. Sasa katika mazingira hayo, kufunga, kufungiwa, kunipoteza vina kazi gani? Si fanyeni, fanyeni, kila kitu kiko mikononi mwenu. Limefanikiwa, limewezekana, limekuwa, limetokea. La mwanangu, katika mazingira haya, toto wa pekee katika mazingira haya, hayo mengine fanyeni, mi nipo. Kuna mara huwa naendaga naona tu mizaa kwamba yaani wewe hata kwenye maeneo haya tuna uwezo wa kukufanyia hivi, kukudhiaki hivi, kufanya hivi, na bado tutakufanyia. Fanyeni tu, ai, fanyeni. Lakini mi ni mtu wa watu, nitakapoishia duniani ndo hapo hapo. Pengine nikusaidie na hili, sio uende kuombewa kwa hao wa jini mahaba. Toka jini mahaba, ndoto za usiku nakimbizwa, unamkumezini. Imeandikwa hivi katika Zaburi 32 mstari wa 6. Kwa hiyo kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana, hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Kwa hiyo njia ya wewe kutoka katika hizo namna ambazo wewe huwezi ukajitoa usiku, nikwambie moja ya vitu vinavyoanza kutokea ukijitenga na mazingira yanayokuwazisha vibaya na ukao naomba. Moja, utaanza kuona ni kama unaelekea kwenda kuzini, lakini anatokea mtu ule mpango unaharibika, ama inatokea kwa namna yoyote, unajikuta umeamka, unajikuta umeshtuka, haijatokea hapo, ujue umebadilisha kwa kiwango fulani mawazo, fikra, mazingira mabaya, na umeanza kwa kiwango fulani kuombaomba. Na ili tu automatically vitu vyote viwili viwezekane. Mazingira machafu ya kusikiliza maneno mabaya, kuangalia vitu vibaya kwenye simu, kwenye television, marafiki wabaya na kuomba viende pamoja.
Njia ya wewe kuviweza kirahisi ni njia ya Biblia ambayo imo katika Zaburi. Daudi alisema neno moja nimelitaka, Zaburi 27 mstari wa 4, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mraji atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Atanisitiri wakati siku ya mabaya. Kwa hiyo utakaa nyumbani mwake, utafakari, uombe humo. Lazima ukitaka njia ya kimungu ihusike kukutoa katika shida, ihusike kukutoa katika machungu, katika mateso, nguvu ya ziada. Lazima ufuate kanuni iliyopelekea watu wa Mungu, waliokuwa naishi watu wa Mungu waliofunikwa na neema na nguvu ya Mungu. Daudi hapa anasema neno moja nimelitaka, nikae nyumbani mwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Alimadamu atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya. Ukienda Zaburi 84 anasema nyumba zako nazionea shauku hata kuzikondea, wanaheri wakaao humo wakikuhimidi daima. Mimi napenda niwe bawabu katika nyumba yako, yaani niwe bawabu ile inayozunguka kwenye mlango, nisitoke daima kwenye nyumba yako. Hawa ndio waliolindwa na ufuatilia vizuri kila mtu wa Mungu, aidha alishinda milimani kila wiki, kila usiku, ama aliitumia vizuri hekalu, pakawa sio mahali pa kwaya za malaya. Wewe umalaya unakusumbua bado, mnakutana malaya, mnaanza kutikisa matako, mnaanza kutikisa viuno. Hiyo sio maana ya kanisa. Ukishaona kanisa limeweka kwaya, Upentekosti wote wa zamani au ulikuwa uone kwaya. Kwaya ni njia ya wahubiri kujaza makahaba ili kujipatia fedha nyingi, ndo kwaya. Ndo kwa mimi naambia kizazi hiki sicho kilichoanza imani. Sicho kilichoanza imani. Imani ilianzia kwenye Biblia. Biblia ndiyo inayoongea imani ni nini. Sasa uoni kwaya akina Yesu anaenda kuhubiri au wanapohubiri iimbe kwanza kwaya. Uoni kwaya, uoni siku ya mazoezi ya kwaya kwenye Biblia, uoni wana wa Asafu. Haikuwa kwaya ile. Ile ni ibada ya kwanza, wao wanafanya ni ibada takatifu. Alafu pia wanakuwa wanafanya mazoezi ya kuongoza watu kuabudu Mungu. Naweza nikaita praise and worship, zinazoitwa praise and worship. Yani wanafanya mazoezi ya vyombo, wanafanya mazoezi ya kupanga sauti ili wakaongoze watu wanapofanya ibada. Tenzi inapoimbwa waweko watu wanaoziimba ile tenzi kwa namna iliyopangika, kwa sauti zilizopangika, vyombo vinapigwa kwa namna iliyopangika, wanaimba wote, sio malaya fulani wachache wapo mbele wanatikisa matako, wanasema yani hapa hata kama ulikuja una tamaa lazima utoke una tamaa. Kama kitoto chako kilikuja hakijui wanaume, hakijui wanawake, kikijiunga na kwaya lazima kiwe malaya. Mimi nasema fuatilia ni hizo kwaya zenu, fuatilia. Kwaya ni mpango wa wahubiri kujaza malaya ili kujipatia kipato kikubwa, kwa sababu malaya ndio walio na kipato kikubwa cha kuhongwa. Wanafight sana apate hela za kuhonga. Kwa hiyo kabla hazijafika au zikishafika kishaonga, zingine ataenda kutoa sadaka mhubiri. Mwaka utaanza vizuri, ataendelea kutabiri, kuwatabiria manyumbu kunenepa na kufanikiwa. Wakati hata wakinenepa uwe mwezi wa 6, wa 8, wa ngapi, bado ni nyama zake tu, ataendelea kuzidosoa mpaka zitafilisika, bado ni nyama zake tu. Natumia maneno magumu, lakini nimetaka nikufundishe, nimetaka nikujulishe kwa nini unazini usiku na ufanye nini uepuke hicho. Kaa ibadani, omba maombi, sikiliza mashauri ya neno la Mungu. Ukitoka kawe bize na kazi. Wazungu ndio hawakai ibadani, lakini wako bize na majukumu ya kazi. Sisi kwa sehemu kubwa mnao chati chati, mnao umekosa kazi ya kufanya, unayeangalia runinga umekosa kazi za kufanya, na kwa sababu uliambiwa we ni kichwa, zitakuja kazi kubwa kubwa unaozitaka tu, wakati kazi zinazotakiwa ufanye zimekuzunguka kila mara. Unajikuta hata ulipo hujadeki, hujafagia, kitanda ni chafu, mishuka michafu, nguo ya ndani michafu, hujaoga, lakini unasubiri muujiza na kazi kubwa, Piki kwa wakati au tukipika unaunguza, unazisha chumvi mara haikolei, kwa sababu miakili iko inasubiri kazi kubwa. Li mwanaume uwajibiki, yani sijui nisemeje, lakini nikwambie wazungu hawana muda. Hata nimepita katika nchi zao kidogo, hata wakiingia unakuta kila gari, kila treni mna wifi. Ukiangalia mle hana muda wa kuangalia picha za mtu mwingine, yuko ana communicate na watu juu ya kazi fulani, kishuka tuonane hapa, tufanye hiki hiki na hiki. Ni kazi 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 always, popote alipo. Ndio maana hana muda huo wa kuota hizo ndoto amezini usiku. Daudi anasema katika Zaburi ya kwanza, Zaburi 1 mstari wa kwanza anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo atafanikiwa. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, nayo sheria yake huitafakari mchana na usiku. Ili utafakari sheria ya Bwana mchana na usiku, ni lazima ukae hekaluni, ukae hemani. Ndio maana Daudi alisema, neno moja nimeitaka, nalo ndio nitakayotafuta. Lazima ukae hekaluni, ukae hemani. Nje na hapo uko bize na kazi za uzalishaji mali, uko bize na kazi za uzalishaji mali. Lakini kama hauko bize na shughuli za uzalishaji mali ambazo haushikamana kutangamana na mijitu yenye stories, watu wenye story mbaya mbaya, wakuogope, wakuogope. Yule demu yule, yule buzi yule, sijui sasa hivi mnahitaji kibajaji kile, sijui nini, danga lile, sijui nini, sijui maneno gani ambayo mnaongea humu mitaani. Watu hao wa aina hiyo wakuogope, wakuogope. Haukukaa katika shauri au kwenda katika shauri ya wasio haki. Wasio haki malaya malaya, hata kama ni mama wachungaji wanakutana kujadili umalaya umalaya, jinsi ya kuoa, kuolewa, kwa nini, au malaya watupu. Nishahubiri mara kadhaa. Unapoona mtu anafundisha sana jinsi ya kuoa, kuolewa, nini, ujue yeye mwenyewe malaya, mwaka wa kupokea wachumba, si nini, yeye mwenyewe ndio kimjazacho hicho malaya. Jiepushe na watu wa aina hiyo. Tafakari mchana usiku sheria za Bwana. Umeagizwa nini? Umeamuliwa nini? We tafakari hayo mchana usiku. Hekaluni, ibadani patakusaidia sana. Kaa sana hekaluni. Kwa wimbo nimeimba hemani, uwemo hemani. Nimeimba part 1, part 2, part 3, nafikiria kuimba na part 4. Hemani, uwemo sana hemani. Ishi maisha ya kipweke pweke duniani. Utaweza kutoka kwenye hicho unachoita jini mahaba. Wewe ndio jini mahaba mkuu. Kwa kama unataka kutoka, Biblia awe mshauri wako, lakini kama ni hao nyumbu utaenda wakuombee. Hao nyumbu wakuu utaenda wakuombee unenepe hapo, hakuna kitakachotoka hapa. Utaendelea kuzini ovyo, usiku naamka unakeleka. Kwa hiyo sijajua kusaidieje. Nitakuja kufafanua kwa wakati mwingine. Sijakuomba unipende ama unichukie, liko mikononi mwako. Unichukie zaidi sawa, na wala sijakwambia kila nitakachozungumza nitakufurahisha. Nimekufurahisha sawa, nimekuuzi sawa. Mimi nafanya yale tu ambayo najua nilitakiwa kuyafanya. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yaonyesheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Tazama, tokea sasa ni heri mtu yule atakayefiwa, atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa ama afae katika Bwana tangu sasa pate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.